Kwanza kwa jina naitwa Omar Al-Saidi, maarufu naitwa Omar Magendo, nikiweko ndani ya Konde Pemba. Kwa kweli tulifarajika sana kuja kupata maji haya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kayashusha. Haya maji Allah kayajalia yameshushwa, tayari imetokea neema kubwa sana, faraja ambayo kwamba imepatikana. Kwa bahati visima ni viwili. Hiki ni kisima ambacho kwamba panaitwa kwa Gome, liko lake. Kisima kile pale cha watu wengi unakokuona pale panaitwa liko la Chumbuni. Liko la Chumbuni, yani ni eneo la Chumbuni.
Liko la Chumbuni.
Hapa ni kwa Gome. Lakini kwa bahati visima hivi inawezekana vikawa vilikuwepo zamani, inawezekana ikawa vimetibuka sasa. Kwa bahati aliyebahatika kuonja maji akaona ni maji baridi, ndio mtu wa mwanzo akasimamisha ujiti na kuonekana pana maji chemchemi ya baridi. Lakini kawaida ya maji haya unapoyatumia, Allah akikujalia inaweza kuwa dawa mzuri sana. Hii ndipo utakapoyatumia maji kiimani. Lakini haya maji ikiwa hukuyatumia kiimani, hakikisha hutokuwa kwa aina lolote.
Kwa nini unasema hivyo?
Swali zuri. Nasema hivyo ni maji ambayo kwamba nimetumia. Kuna maji yametumia haya watu tayari wakapoa, lakini wametumia kiimani. Kuna watu ambao kwamba hawakutumia kiimani, hata wamedumu 10 hawatopoa.
Na pengine wewe umewahi kutumia maji haya?
Vizuri sana nimetumia.
Na ulikuwa na tatizo lipi ambalo
Nimetumia maji. Tatizo langu ni enia. Nilikuwa na vimbe mkubwa sana kwa enia, nadhani umefahamu. Lakini kutumia maji haya ni kweli enia yangu kwa kila leo inashuka. La pili, na mtoto wangu ambaye kapata maradhi, kweli anatumikana kutumia maradhi haya, inaonekana miguu imeshaanza kuvusha, tumbo limevimba. Nimemaliza hospitali kwa kweli, nikamaliza matibabu ya Kiswahili, lakini athari ninavyoiona sasa hivi asura na busu inakwenda mzuri, na mpaka sasa hivi natumia maji haya. Cha kuumiza na cha kushangaza ni kuwa Mungu katupa faraja ya visima hivi. Kuna watu wakatangaza ni ardhi yao na visima vyao. Hichi kitu kinatumiza kichwa. Hivi ardhi ya bahari, umeona acha mchemo hapa, unatangaza kisima cha kwako, riziki ya Mungu. Chingine kinachouma ni watu kuchukua maji haya. Sasa hivi linauzwa dumu shilingi 40,000. Na ndio maana ukakuta msongamano wa watu. Hiyo ni ushahidi kamili. Kidumu kidogo ni shilingi 5,000 mpaka 10.
Na wanakiuza hapa?
Haviuzwi hapa majumbani. Watu walioko hawataki tabu wanakuja kuchukua maji haya. Mimi wito wangu unaotoa kwa vijana wote au watu wote, mtu asiuze haya maji, achukue kutumia kama dawa au mgeye mwenzake. Lakini mwito mwingine, mtu asijitangazie katika eneo letu la Msuka hichi ni kisima chake, ni uongo. Asijitangazie mtu kaoteshwa. Mungu atamuotesha mnafiki, Mungu atamuotesha mzinifu, Mungu atamuotesha mshirikina. Ni uongo. Watu wasijigambe kabisa. Hii ardhi imeona pwani yote. Mimi nilikuwa ni mvuvi mkubwa, moto hakijatoka hapo kisima hiki. Hili linakuwa ni iwe kubwa sana. Kwa hiyo mwito kwa serikali, kama kuna uwezekano, kama serikali unawezekana, hivi visima wavijengee na kuwe na utaratibu na ulinzi. Kuna siku tutapigana, tutauana kwa neema Mungu ambaye kwamba kaishusha. Asante sana.